Mambo na karibu tena katika YouTube chaneli yangu. Mimi jina langu ni Farida Othman, japo wengi wananifahamu kama Farida Makeup Artist. Lakini pia nizidi kukaribisha katika YouTube chaneli yangu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, please hakikisha una subscribe YouTube chaneli hii hapa. Lakini leo nitakwenda kukuonyesha namna ya kupaka lipstick. Ni lipstick ambayo nimetumia kwa bibi harusi wangu, wanaita ombre lipstick, na mimi nitakuonyesha namna ya kupaka lipstick za rangi mbili. Nitatumia maroon na pinki. Ni namna gani napaka lipstick hii? Please tizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha weka comment yako. Nikukumbushe tu mimi ni Farida Othman. Lakini pia kitu ambacho nitaanza nacho katika siku hii ya leo, kama unavyoona mdomo hapo tayari, nitaanza kuchorea lipstick ya brown katika frame ya mdomo wangu. Kwa hiyo ni mdomo nitachora frame ambayo itakuwa ni maroon. Hakikisha unapochora frame yako inakuwa imenyooka. Usiwe ni mtu wa kuchanganya changanya, yani kukosea kosea, ili shape inakuja inakaa vizuri. Na unapochora frame hakikisha unachora mdomo mzima, na tumia brush maalum kwa ajili ya kuchorea lipstick yangu. Kwa hiyo please tizama kwa umakini kama unavyoona, nitachora vizuri kabisa frame yangu. Nitachora mdomo mzima kama nilivyosema hapo awali. Natumia brush ni MAC. Hii ni special kwa lipstick, na pia brush kama hiyo utapata katika seti za brush zetu ambazo tunaziuza. Nzuri sana. Haina haja ya kutumia lipstick katika kupaka mdomo. Unaweza tu kutumia brush then ukaisafisha ikakaa vizuri kabisa. Bado natumia lipstick ya maroon katika kuendelea kuframe mdomo, na sehemu ya katikati nitakwenda kupaka lipstick ya pinki, ambapo ndiyo rangi ambayo nitachanganya leo. Kama nilivyokuambia hapo awali, nitatumia lipstick mbili ambapo ni maroon pamoja na pinki. Baada hapo nitaisambaza vizuri. Make sure una blend, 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 blend your lipstick ili ikae vizuri zaidi. By the way, natumia lipstick za kawaida ni black. Kwa nitachanganya pinki kama unavyoona, nitapaka pinki katikati hapo ambapo sikuwa nimepaka lipstick. Nitaisambaza lipstick yangu vizuri kama hivi. Yes, wow, so sweet. Oh my gosh. Very nice. Nita blend vizuri. Unaposambaza rangi kisha rangi zisiwe na makutano, yani sambaza rangi zako zikae vizuri ili hata mteja wako appreciate kile ambacho umemfanyia. Na make sure unachukua rangi ambazo zina match, kama ni pinki, maroon, black na nude, au black na pinki. Yes, pia inakaa vizuri. Lakini mimi nimetumia lipstick za Black Up lipstick. Ni somehow ni nzuri kama unavyoona, na huu ndo muonekano wetu wa mwisho. Yes, this is my favorite lipstick for my bride. Yes. Yeah, lipstick zenyewe ndio hizi hapa ambazo nimezitumia. Nitakwenda kukuonyesha na shape mdomo wangu sehemu ambazo zile ambazo nitakuwa nimekosea. Kwa ni nita shape vizuri ili zipate kukaa sawa. Yeah. Black lipstick ni nzuri. Karibuni kwa mahitaji ya lipstick kama hizi, tunauza kwa bei nafuu sana. Unaweza kutupigia simu 0657 29 26 50. Mimi jina langu ni Farida Othman. See you next video. Please make sure una subscribe YouTube channel hii, una like na una share na una comment. Wow. See you guys. Bye bye. Lakini pia Instagram Farida Makeup Artist, bila kusahau Facebook @Farida Othman. Please unaweza ukatupigia tena au WhatsApp 0657 29 26 50. Bye bye guys, and we really